Bado tupo na Afrika yetu hii ambayo basi kila kitu kinachotokea kwa bahati nzuri au kitu kizuri kinachotokea ni Mungu amepanga, lakini kikitokea kibaya au jambo baya, basi ni shetani ameingilia. Yaani hatuwajibiki kwa sababu ndivyo dini zilivyotufundisha kutokuwajibika. Sasa hapa tunamwangalia mtaalamu huyu kijana mdogo kabisa mwenye miaka 35 sasa, huyu anayeitwa Ibrahim Traore, lakini ambaye ameendelea kushangaza ulimwengu. Kijana mwenye akili, umri mdogo lakini akili nyingi. Kijana ambaye akili yake unaweza ukakusanya wazee hawa wazee wanaongoza Afrika hata 20 bado wasifikie akili ya kijana mmoja tu ambaye ni Ibrahim Traore, ambaye anatumia tu a simple logic katika kuhakikisha kuwa anaongoza vyema taifa la Burkina Faso ama Burkinabe. Kwa hiyo ndipo hapa tunapomwangalia kwa sababu ya jambo ambalo ameliongea Ibrahim Traore au kitu alichokifanya juzi juzi hapa. Mnakumbuka alikuwa anazindua viwanda vya kuchenjua dhahabu au smelter, tunaweza kusema smelter zile ambazo maana hawa wakoloni, kumbuka hiyo Burkina Faso ni koloni la Mfaransa, ambaye Ufaransa huyu sasa ni mtu mwenye shehena ya dhahabu. Yaani unajua hawa watu sijui wanataka kuendelea kuifanya Afrika iendelee kuwa masikini mpaka lini, kwa sababu ya mambo ya kijinga, mambo ya hovyo, mambo ya ajabu ajabu ambayo wamekuwa wakiendelea kuyafanya, au vitu vya hovyo ambavyo wamekuwa wakiendelea kuvifanya. Kwa sababu unaona nchi au taifa kama la Ufaransa lina shehena ya dhahabu zaidi ya tani 2000, lakini hawana mgodi hata mmoja wa dhahabu. Hizi dhahabu wamezitoa wapi? Ni wizi. Wameendelea kuiba Afrika, na huko Afrika wanakoiba ndio mojawapo sasa ya mataifa waliokuwa wanaibia hizi dhahabu ni Burkina Faso, lakini pia na Mali pia, lakini pia na Niger pia, ambapo sasa hizi nchi zote zimepinduliwa kijeshi, kumetokea mapinduzi ya kijeshi. Kwa hiyo hii mnakumbuka hii Burkina Faso, mapinduzi ya kijeshi yalikuwa yametokea hapa mwaka 2022, kitu kama hicho, 22, 21 pale yalikuwa yametokea baada ya Ibrahim Traore. No, kwanza nyuma kule nyuma alipinduliwa Blaise Compaore, ambaye Blaise Compaore naye alimpindua mzalendo wa kweli Thomas Sankara mwaka 1987 baada ya kumuua Thomas Sankara. Ameongoza hiyo Burkina Faso miaka zaidi ya 30, mtu ambaye alikuwa ni kibaraka mtiifu kwa tunasemaje, mabwana zake. Tukiongelea mabwana zake nafikiri ninaeleweka. Mtu ambaye ni kibaraka mtiifu, maana alikuwa kibaraka huyu wa nini, wa Ufaransa, huyu tunamuongelea Blaise Compaore. Basi wakaja mtu akapindua kijeshi na wakakuja kupindua taifa, bado wakaendelea kupatikana viongozi ambao ni vibaraka mpaka alipokuja kupatikana huyu Ibrahim Traore. Na Ibrahim Traore akaamua sasa kufomu upya nchi ya Burkina Faso. Na miongoni mwa mambo ambayo aliamua kuyafomu upya ni kuzindua sasa hii mitambo kwa ajili ya kuchenjua dhahabu, na amedai kuwa sasa hizi dhahabu hatutaki kununua nini, yaani kupeleka tena nje. Tunataka wanunuzi waje wapi? Waje Burkina Faso kuja kununulia dhahabu Burkina Faso. Mawazo haya ya kina Comrade John Joseph Magufuli, mnakumbuka vizuri, na alikuwa analilia sana kujenga smelter kwa sababu alisema, yani hata ukiangalia watts zinazotumika kwenye hivi viwanda vya dhahabu ni mdogo kuliko umeme ambao unatumika kwenye viwanda vya kutengeneza chokaa, viwanda vya kutengeneza cement. Lakini wasingeweza kuliruhusu hilo au hawawezi kuruhusu hilo Afrika liweze kufanyika, ni kwa sababu wao wale kule watakula wapi? Kumbuka kuwa ulimwengu unaihitaji Afrika zaidi kuliko Afrika inavyouhitaji ulimwengu au inavyoihitaji dunia. Kwa mambo kama hayo waga hawawezi wakayaruhusu, na zaidi sana wataleta maafa kwa viongozi ambao viongozi hawa wanaonekana wana future plan, wanaonekana wana maono kwa ajili ya Afrika, hasa hasa kwa ajili ya mataifa yao, kama hivi sasa huyu IBRAHIM TRAORE. IBRAHIM TRAORE unaona ana future na Burkina Faso yake, lakini IBRAHIM TRAORE hapo tunapoongelea yuko madarakani hapo ni miaka miwili sasa, lakini hapo tunapoongelea amekwepa majaribio ya kuuawa na kutaka kupinduliwa. Majaribio haya si chini ya majaribio 12, na mmojawapo ilikuwa juzi juzi hapa mliona hawa watu wa huko nje huko, hawa manyang'au hawa wakiwa wanajaribu kumtumia mtu ambaye alikuwa ni mwanajeshi au tunaweza kusema ni general katika jeshi la Burkina Faso, ambaye naye alikiri baada ya kubanwa vizuri kuwa alilipwa dola milioni 25 ili aweze kumpindua IBRAHIM TRAORE airudishe nchi mikononi mwa manyang'au. Lakini ni nini kinachosababisha IBRAHIM TRAORE mpaka sasa yuko anadunda? Ni kwa sababu ya mtaalam Vladimir Putin, kwa sababu anajua mbinu zote. Na juzi hapa wakati Putin anafanya mahojiano, katika mahojiano aliyoyafanya na huyu mwandishi wa habari kutokea huko Marekani, nakumbuka alichokiongea. Amesema 95% ya ugaidi wote unaotokea duniani, basi mtu anaye entertain hayo ni shirika la CIA, kwa maana kuwa ni Marekani mwenyewe. Sasa IBRAHIM TRAORE pia katika kitu alichokiongea amesema hivi bana alikuwa amezindua juzi hapa viwanda hivi vya kunini au mitambo hii ya dhahabu, lakini katika kitu pia alichokiongea Traore ameongea kuwa yani kila kitu kitafanyikia Burkina Faso, dhahabu itachimbwa Burkina Faso na dhahabu hii ita nini, yani ile finished gold wanaita ile kukuwa imekamilika, yani ile iuzwe, na ikiuzwa itauzwa kutokea Burkina Faso, sio kuchukua malighafi hapa wanazipeleka kule, wanaenda kuzichenjua alafu wanaanza kuziuza na tunarudishiwa tena huko Afrika tuweze kuzinunua. Hicho kitu amekataa. Na kitu kingine amesema kuwa hii dhahabu itakuwa ni backup ya Burkina Faso currency. Sasa haya ni mambo ambayo kidogo mimi yamenitisha kidogo, kwa sababu ni vitu ambavyo pia viliwahi kumuondoa Colonel Muammar Gaddafi. Sasa swali tutajiuliza, au katika mitazamo, je, Traore ameshajua mbinu sasa za kuweza kujilinda vizuri? Okay, hilo tunaweza tukawa hatuna shaka nalo kwa sababu ya kuna mtaalam pale Vladimir Putin, bila shaka anampa mbinu, anampa mipango na mikakati. Kwa hiyo mnapoona ulimwengu wa magharibi unamchukia Putin, sio kwa jambo moja, ni mambo mengi sana unamchukia, kwa sababu Putin anawaamsha waliolala. Putin anaamsha watu ambao walikuwa hawajitambui. Lakini Waafrika utaona hawaongelei haya ya Putin. Waafrika wako bize huko makanisani kuomba, kuliombea taifa teule la Israeli. Lakini angalia Kongo. Ukiangalia Kongo hapo watu wanakufa kila mara au kila siku watu wanakufa, lakini msikii makanisa yakisema labda tutenge siku maalum kwa ajili ya kuombea ndugu zetu hao ambao ni nani, ni Wakongomani. Hauwezi ukayasikia hayo wa nini wa Afrika wakiongea. Zaidi sana utasikia huko tuombee nini, tuombee Israeli, taifa la Mungu, tuombee Israeli kwa sababu atakayembariki Israeli atabarikiwa. Lakini vipi huko Afrika? Kwa nini msiombee Afrika? Kwa sababu ni Biblia hiyo hiyo inasema kuwa asiyewapenda wa kwao ni mbaya kuliko mchawi. Lakini nenda kaangalie pale Burkina Faso. Kwa Burkina Faso IBRAHIM TRAORE ameamua kujitambua kwa kiwango hicho. Ameamua kujitambua kwa namna hiyo. Ameamua kujitambua katika dhana hiyo au katika muktadha huo kuwa amekataa sasa hii dhahabu itakuwa haitoki nje ya Afrika, na hii dhahabu viwanda, maana juzi amezindua viwanda, maana yule sio mtu wa maneno, yule ni mtu wa kazi kazi, IBRAHIM TRAORE. Lakini ni kijana apendwaye sana na Vladimir Putin kwa sababu ni kijana yuko focus. Ndio maana nikakwambia kijana mdogo akili kubwa, lakini tuna watu wakubwa akili za mende, akili ndogo. Yani hawawazi kitu chochote. Mali ya Afrika inabebwa, inachukuliwa, inapelekwa nje, hawana hata uchungu. Kazi yao wao ni kuendelea kuwa entertain hawa manyang'ao. Kazi yao wao ni kuendelea kuwapa mali.
au kuwapa rasilimali. Kwa Afrika tumetengenezewa chuki, na ndio maana unaona hauwezi ukasikia Mwafrika anaongea vizuri dhidi ya Mwafrika mwenzake. Ni kwa sababu tumetengenezewa chuki ambayo chuki hiyo iko ndani. Ndio maana nimekuambia hapa ni rahisi sana Mwafrika kuiombea Israeli, lakini hauwezi ukasikia Mwafrika anakuambia anaiombea Afrika. Hauwezi. Kuna baadhi ya makanisa mpaka wameweka ratiba za kuliombea taifa la Israeli, wanafunga kwa ajili ya Israeli, lakini huwezi ukasikia wana ratiba ya kufunga kwa ajili ya Kongo, kwa sababu Kongo, ndugu zanguni, hapo panawaka moto. Kongo hapo, ndugu zanguni, vita ni vita hapo vinaendelea, sio vita vya kitoto. Lakini ukumbuke Kongo ina aina zaidi ya 1100 za madini. Utajiri wao ndio umegeuka kuwa laana na ndilo limegeuka kuwa taifa masikini duniani kuliko mataifa mengine. Niliwahi kukuambia hapa, tunakuaga na hao askari wanaosemaga wanaenda kulinda amani Kongo. Kwa sababu kumbuke, unaposema naenda kulinda amani, hauendi kulinda udongo au hauendi kulinda ardhi. Manake matokeo yake ni unawalinda raia wanaotegemea ile ardhi iliyoko pale. Lakini angalia hawa askari wanaotoka mataifa mbalimbali hata huku Afrika. Unaona askari akipelekwa pale analipwa fedha nyingi sana. Unaweza kukuta, okay, let's say anaenda miezi mitatu, na hiyo miezi mitatu analipwa kiasi cha shilingi milioni 50 labda kwa fedha hizi za Kitanzania, au tuseme dola 20,000 analipwa. Miezi mitatu tu amesema anaenda kulinda amani ya Kongo. Sasa nenda kaangalie au anaenda kuwalinda, hata mlo mmoja kwa siku ni shida, hata mlo mmoja kwa siku ni taabu. Kama haya mashirika au huu umoja wa kimataifa unaosema tunalinda amani ya Kongo na kuita wa askari hawa kutokea mataifa mbalimbali na kuwalipa hela nyingi kwa ajili ya kulinda hiyo amani ya Kongo. Kama ni hivyo, kwa nini hizi fedha badala ya kuwalipa hao askari wanaoenda kulinda amani ya Kongo, kwa nini wasichukue hizo fedha kuenda kuwapa wale Wakongomani ili waweze kuwasaidia? Unagundua hapa kuna kiini macho, na kiini macho chenyewe sio kulinda amani ya Kongo, ila ni kulinda rasilimali za manyang'au, ni kulinda rasilimali za mabeberu, ni kulinda rasilimali za wakubwa, ili zikichukuliwa pale zichukuliwe vizuri ili wapeleke kule. Ndo maana unaona hasa askari hawa, hata askari wetu wa Afrika wanaenda huko kwa kivuli cha kulinda amani ya Kongo, alafu wanalipwa hela nyingi. Sasa swali, mnayemlinda yeye hali yake ikoje? Ndio unagundua hali yake bado mauaji yanaendelea. Ni amani gani inayolindwa pale? Unakuja kugundua sio kulinda amani ya Kongo, ila ni kulinda maslahi ya watu au mataifa makubwa. Kwa hiyo ndiko Afrika tulikofikia, ndipo Afrika mahali tulipo. Lakini ukipata viongozi mashuhuri au viongozi mahiri, viongozi matata kama wakina Ibrahim Traore, hii Afrika itatoka hapo ilipo. Ukipata viongozi kama wakina Assimi Goita, hii Afrika itachomoka hapo ilipo. Ukipata viongozi kama wakina Abdourahamane Tchiani wa Niger, hii Afrika itachomoka ilipo. Alafu tupate mtu mwenye akili, mwenye kutupa mikakati na mbinu na mipango kama Vladimir Putin, Afrika haitabaki ikiwa vile vile. Ndio maana nilikuambia hapa kuwa unaona Ufaransa ndio anayeongoza kwa kuwa na shehena ya dhahabu. Alafu dhahabu hii yote alikuwa anaiba Afrika. Sasa wanapomdhibiti, kumbuka dhahabu anaiba Afrika, uranium ya kuendesha vinu vya nyuklia kwa ajili ya nishati pale Ufaransa anaiba Afrika ambako ni Niger. Kote huku Putin amedhibiti. Sasa unafikiri watashindwa kusema Putin ana makosa 20,000 huko kwenye mahakama yao hiyo ya jinai, hiyo mahakama ya kishetani hiyo ambayo wale watu ambao ni wema wanaotenda mema ndio wanaoshtakiwa, lakini watu ambao wanafanya mauaji kama wakina Netanyahu ndio wanatetewa. Na jaji aliyemtetea Netanyahu nilikuambia juzi kapandishwa cheo, sasa hivi ni makamu wa rais, anaitwa Julia Sabunani huko Mganda huyo dada, ambapo Uganda na wenyewe walimkataa. Unaona, kwa ndio Afrika. Lakini tunamshukuru Mungu tunapoona nuru Afrika kupitia hawa vijana ambao ni vijana wadogo kama wakina Ibrahim Traore wa Burkina Faso, Assimi Goita wa Mali, lakini Abdourahamane Tchiani wa Niger, lakini pia kuna huyu Mamadi Doumbouya wa Guinea. Kwa hiyo hivyo tunakuwa tunashukuru Mungu kwa sababu ya nuru tunaiona. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki sana.